Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza, twapenda kuwapongeza wale Waislamu wote ambao hivi sasa wamerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi yao wakajazana kwenye misikiti kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twapenda tuwapongeze juu ya hilo, na wala si kweli, mimi siamini kwa eti mandugu zetu hawa au vijana wetu hawa wa Kiislamu ambao hivi sasa wamejazana kwenye misikiti ya kuwa labda wamekuja kwa sababu ya utalii au wamejazana kwa sababu ya utalii. La, bali ninavyojua mimi ni kuwa wamejazana misikitini kwa sababu wanajua kuwa wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umejaa fadhila chungu mzima, fadhila ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezielezea katika hadithi zake chungu mzima, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye akatuelezea katika Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo mimi napenda niwape bishara mandugu zetu hawa ambao hivi sasa wamekuja kujiunga na sisi katika jalsa zetu za Qur'ani, katika jalsa zetu za da'wa, katika jalsa zetu za khairati. Twapenda tuwapongeze juu ya hilo, tuwapongeze juu ya hilo na tuwaambia kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakikisheni mmeweza kubaki na msimamo huo huo wa kuendelea kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho napenda niwaambie wale mandugu zetu Waislamu ambao mpaka sasa hawajaamua kuungana na mandugu zao katika misikiti, katika vikao vya khairati, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, napenda niwaambie jaribuni mtukue fursa ili muweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi kama huu, kwa sababu ni hasara ataipata mwanadamu hususan Muislamu yule ambaye atakekuwa hakuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kufanya khairati katika mwezi kama huu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetueleza hayo pale alipokuwa iwapanda juu ya mimbar, akasikiwa na maswahaba akisema amin kwa mara ya kwanza, amin kwa mara ya pili. Yani alipopanda kidaraja cha kwanza kwenye mimbar alisikika akisema amin. Alipopanda kidaraja cha pili akasema tena amin. Alipopanda kidaraja cha tatu akasikika akisema amin. Maswahaba wakamuuliza, ni amini za nini hizi ambazo umeweza kuzileta wakati ulipokuwa ukipanda juu ya mimbar? Na ndivyo ilivyo, maswahaba walikuwa wao wakimuona mtume amefanya jambo lolote ambalo kwamba ni tofauti na siku zote, basi huwa ni lazima wamuulize ili wapate kufuata muongozo wake iwapo itakuwa kuna faida fulani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, nilipokuwa nikipanda juu ya mimbar alikuja Jibril akanaambia, bauda, amekuwa mbali, man adraka Ramadhan, yule ambaye ataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, falam yughfar lahu, akawa hatoweza kufanya mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa makosa yake. Mimi nikasema amin. Mtume awaambia maswahaba. Nilipopanda kidaraja cha pili, Jibril akanambia tena, bauda, amekuwa mbali, man dhukirta indahu, yule ambaye wewe Mtume Muhammad utatajwa mbele yake, falam yusalli alaika, kisha mtu huyo baada ya wewe kutajwa akawa yeye hatokuswalia. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Mimi ndipo nikasema amin. Mtume asema, nilipopanda kidaraja cha tatu, Jibril akanambia, bauda man adraka abawaihi alkibaru au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, amekuwa mbali yule mtu ambaye atawakuta wazazi wake wawili au mmoja kati ya wazazi wake wawili na wakawa wamekuwa wazee, kisha akawa yeye hatoweza kuwafanyia ihsan, hatoweza yani kuwafanyia mambo mazuri, na ikawa wazazi kama wale hawatakuwa ni sababu ya kumwingiza yeye katika janna. Mtume akasema amin. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuhakikisheni katika mwezi huu mtukufu Ramadhani kila mmoja ameweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo yote yale mazuri ambayo yanayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuwe ni kuepukana na mambo maovu yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hayapendi, lakini pia tuhakikisheni tutie azma ya kwa mambo haya mazuri iwapo tumeweza kuyafanya na haya mambo maovu yani tumeweza kuyaepuka katika mwezi huu, basi tutieni azma tuwe tutaendelea na msimamo huo mpaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.